Kipindi chetu cha afya kwa jamii. Leo tuko na daktari bingwa wa magonjwa ya ubongo na mishipa ya fahamu, Dr. Brighton Mushengezi kutoka Hospitali ya Taifa Muhimbili Mloganzila. Leo atazungumzia juu ya ugonjwa wa ganzi. Hivyo utapata fursa ya kufahamu ugonjwa wa ganzi ni nini na namna gani basi uweze kujikinga na ugonjwa huu. Kukuletea kipindi hiki ni mimi Dorcas David. Tafadhali kaa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi chetu. Daktari, karibu katika kipindi chetu.
Asante.
Jamii ingependa kufahamu tunapozungumzia ugonjwa wa ganzi tunamaanisha nini au ugonjwa wa ganzi ni nini?
Ganzi ni tatizo ambalo linaathiri mishipa ya fahamu. Ni dalili inayojitokeza katika mwili wa binadamu ambayo inakuwa ni kama kero fulani kwenye mwili wa binadamu, ambapo mara nyingi inaonekana kwenye mikono pamoja na miguu. Inaonekana kwenye sehemu za nchani za miguu pamoja na nchani mwa mikono. Kwa mara nyingi zinaanzia kwenye vidole. Kama tatizo linaongezeka, mara nyingi huwa hiyo ganzi inapanda na kuathiri sehemu kubwa zaidi ya mguu au sehemu kubwa zaidi ya mkono, na si vidole tu peke yake.
Nini hasa chanzo cha ugonjwa huu? Kwa sababu umesema kwamba inaanzia kwenye ncha, chanzo chake ni nini?
Vyanzo viko vingi mbalimbali, lakini kuna vile ambavyo tunakutana navyo mara nyingi, nitavizungumzia hivyo. Na chanzo kikubwa cha kwanza kabisa ni ugonjwa wa kisukari. Wagonjwa wengi wenye ugonjwa wa kisukari huwa wanapata tatizo la ganzi kwa sababu kisukari kinaathiri mishipa ya fahamu ya mikono na ya miguu. Sasa mishipa ya fahamu inapoathiriwa kwa sababu ya tatizo la kisukari inakuwa damaged in such a way kwamba inapelekea hali ya ganzi kutokea kwenye mikono pamoja na miguu. Kwa hiyo kisukari ni chanzo mojawapo ambacho tunakiona kwa sehemu kubwa sana. Na kwa wagonjwa wa kisukari peke yao, karibia asilimia 50 na zaidi kidogo huwa wana tatizo la ganzi. Kwa hiyo kisukari kinaongoza, lakini kuna matatizo mengine au vyanzo vingine, kwa mfano unywaji wa pombe kupita kiasi. Unywaji wa pombe kupita kiasi nao unapelekea sana tatizo la ganzi. Kuna tatizo ambalo chanzo kingine ni pamoja na upungufu wa virutubishi fulani fulani kwenye mwili, kwa mfano vitamini B12. Vitamini B12 ni tatizo kubwa sana ambalo nalo pia linapelekea hali ya ganzi, ambayo hiyo inaweza ikatokana na aidha ulaji hafifu au kama mgonjwa anakula vile virutubishi kama vitamini B12 lakini labda havipati kumeng'enywa ipasavyo na kuingizwa kwenye mwili ipasavyo. Lakini pia kuna vitu kama magonjwa yanayoambukiza kama HIV, nayo pia yanaweza yakapelekea mgonjwa kuweza kupata tatizo la ganzi. Kuna matatizo kama haya ambayo unakuta yanarithiwa kutoka familia mpaka familia, na kwa hivyo unakuta kwamba aidha baba ana tatizo, mama hana, lakini mtoto anaweza kawa na tatizo la hali ya ganzi. Lakini pia kuna vitu kama matumizi ya dawa. Baadhi ya dawa tunazozitumia hizi tunazozipata hospitalini kwa ajili ya kutibu matatizo mbalimbali, nazo pia zinajulikana kwamba zinaweza zikapelekea tatizo la ganzi, hasa hasa dawa za kansa zimetajwa. Baadhi ya dawa za TB pia zinajulikana kwamba zinaweza zikasababisha hilo tatizo. Kwa hiyo visababishi kwa kweli ni vingi, na hivyo ni mojawapo tu ya vile ambavyo nimeweza kuvitaja kwa sasa hivi.
Pengine mtazamaji angependa kufahamu dalili za ganzi ni zipi?
Dalili za ugonjwa wa ganzi nitazitaja, nitaziweka kwenye makundi matatu makubwa. Kwanza kuna ganzi yenyewe, ambayo ganzi ni kitu mtu anakisikia kwenye mwili wake, mara nyingi kwenye miguu ama kwenye mikono, saa nyingine hata kwenye mwili mzima. Wapo wanaosikia ganzi kwenye ulimi, kwenye mdomo na usoni, lakini mara nyingi sana ni kitu nakisikia kwenye miguu pamoja na mikono. Na ziko ganzi za namna tofauti tofauti. Kwa hiyo ganzi ziko za zile ambazo mgonjwa anasikia kama anaweza kaja akasema, daktari, mimi nasikia miguu inawaka moto. Na zipo ganzi ambazo mgonjwa anaweza akasema kwamba anasikia vitu vinamchoma choma.
Ziko ganzi ambazo mgonjwa anasema kwamba anasikia miguu ina baridi sana kama vile iko kwenye friji, na zipo ganzi ambazo mgonjwa anasema kwamba hasikii chochote au anasikia lakini kwa kiwango cha chini ya usikivu wa kawaida. Kwa mfano kitu kikimgusa anaweza akasema kwamba hasikii vizuri. Kwa ganzi ziko za namna mbalimbali, mgonjwa anaweza akajisikia mojawapo ya au hata mchanganyiko wa hizo dalili nilizozitaja. Lakini kitu cha pili ni kwamba kama ganzi ikiwa kubwa sana kulingana na mishipa ya fahamu iliyoathirika, mgonjwa anaweza kuanza kuona kwamba anaishiwa nguvu kwenye viungo husika, kama ni mguu au miguu ama mikono. Kwa hiyo anaweza akashika kitu kama kijiko akaona kwamba anashindwa kukikamata vizuri na saa nyingine kikadondoka. Anaweza kaanza kushindwa kutembea, na tatizo likizidi kuwa kubwa zaidi inaweza ikafika mahala ambapo hawezi kutembea kabisa, inabidi pengine abebwe kwenye wheelchair au apate support ya namna fulani ili kuweza kutembea ama kutumia mikono yake kufanya vitu vya namna mbalimbali. Na kundi la tatu na la mwisho ni ile ambalo mgonjwa anaweza akajikuta anapata shida labda ya kutokwa sana jasho kwa sababu ya mishipa husika ya fahamu ambayo imeathirika, au hatoki kabisa jasho au inatoka kidogo kwa wakati ambao labda anatokwa sana jasho kwa wakati ambao hatakiwi kutokwa jasho, au haitoki jasho kwa kipindi ambacho angetegemewa kwamba ile jasho litoke. Na kwa wanaume anaweza akakosa nguvu zile za kiume, zinaweza zikapungua au zikapotea kabisa, na kwa wanawake anaweza akakosa hamu ya tendo la ndoa. Kwa hiyo hizo ni kwa kifupi dalili za tatizo la ganzi.
Pengine mtazamaji angependa kupata ufafanuzi zaidi kuhusu uhusiano uliopo kati ya ganzi na kukosa nguvu za kiume au kukosa hamu ya tendo la ndoa kwa mwanamke.
Uhusiano uliopo kati ya tatizo la ganzi na pengine mwanaume kukosa nguvu za kiume au mwanamke kukosa hamu ya tendo la ndoa ni kwamba inategemeana na aina ya mishipa ya fahamu ambayo imedhurika katika tatizo hilo la ganzi. Kuna aina kama tatu za mishipa ya fahamu ambazo zinaweza zikadhurika kwa namna tofauti tofauti kwenye matatizo haya ya ganzi ambayo kitaalamu tunaita peripheral neuropathy. Kwa hiyo mgonjwa mwenye peripheral neuropathy ama ganzi anaweza akapata shida kwenye sensory nerves, anaweza akapata shida kwenye motor nerves ama mishipa ya inayoleta nguvu kwenye misuli ambayo ni motor nerves, mishipa inayoleta hisia ni sensory nerves, na mishipa ambayo inahusika sasa na masuala ya tendo la ndoa ambao ni autonomic nerves. Sasa inategemeana mgonjwa amedhurika wapi. Anaweza kadhurika either makundi yote matatu au makundi mawili katika hayo matatu au kundi moja peke yake. Kwa hiyo kuna wagonjwa ambao wanapata shida ya tendo la ndoa kwa sababu tu ya shida ya ganzi. Lakini niseme tu kwamba matatizo ya tendo ya nguvu za kiume yanasababishwa na vitu vingi sana, lakini hili ni tatizo mojawapo tu katika yale mengi. Na vile vile kama nilivyokwisha kusema, kwa sababu kuna makundi tofauti tofauti ya mishipa ya fahamu, kuna mgonjwa mwingine anaweza akawa na tatizo la ganzi ambalo halihusishi dalili zile za kujisikia kwamba ana ganzi. Hasikii chochote, lakini mwili unaishiwa nguvu, mikono inakuwa haina nguvu, miguu haina nguvu, anashindwa kutembea, anashindwa kuvaa mwenyewe nguo na kadhalika. Hiyo ni kwa sababu ana tatizo la motor nerves. Lakini mwingine anaweza kaja amedhurika tu ile mishipa inayohusika na hisia, kwa anaweza kawa na sensory nerve dysfunction peke yake. Kwa hiyo inategemeana na aina ya mishipa ya fahamu iliyodhurika ndio inaweza kupelekea dalili husika kama nilivyokwisha kutaja.
Ni makundi gani hasa ambayo yapo kwenye hatari ya kupata ugonjwa wa ganzi au kupata ganzi?
Makundi ambayo yako kwenye hatari ya kupata tatizo la ganzi yanaendana kwa sehemu kubwa na zile risk factor nilizozitaja hapo awali, ama vitu vinavyoweza kupelekea mtu kupata tatizo la ganzi. Lakini nianze tu kwa kusema kwamba tatizo la ganzi ni kubwa zaidi kwa watu wazima na wazee kuliko lilivyo kwa vijana na watoto, japo na vijana na watoto pia wanapata kwa sababu mbalimbali tofauti tofauti, lakini umri unachangia ama unaonekana kuwa ni tatizo kwa wagonjwa wa ganzi. Kwa wagonjwa wengi wenye tatizo la ganzi wana umri mkubwa, mara nyingi ni miaka 40 na kuendelea, na kadri umri unavyoongezeka ndivyo tatizo la ganzi linavyozidi kuwa kubwa zaidi. Na kundi lingine ambalo watu wanapata sana matatizo ya ganzi ni kundi la watu wenye ugonjwa wa kisukari.
Kama nilivyokwisha kutaja hapo awali, kundi la watu wenye matatizo ya ugonjwa wa ukimwi ama HIV, watu ambao wana baadhi ya watu ambao tatizo hilo lipo katika familia, watu ambao wako kwenye dawa fulani fulani za muda mrefu kama zile dawa za kansa ama chemotherapy, au ni watu ambao wako kwenye hatari zaidi ya kupata tatizo la ganzi. Lakini kuna watu ambao pia tusisahau kwamba wapo watu wengi tu ambao wanaweza kupata tatizo la ganzi ambao hawana tatizo lingine lolote lile, yani hawana risk factor yoyote ile, hawako kwenye dawa, hawana tatizo la virusi vya ukimwi, hawana kisukari, lakini bado wakapata. Na hapo hao nao tunao wengi tu, karibia kama tuseme theluthi moja ya watu wenye tatizo la ganzi ni watu ambao ganzi yao huwa hatujui inatokana na nini.
Pengine mtazamaji angependa kufahamu kama ugonjwa wa ganzi unaambukiza au ni wa kurithi peke yake.
Ugonjwa wa ganzi ni ugonjwa unaomwathiri mtu husika kulingana na vitu vinavyohusika na huyo mtu, yani zile risk factors zinazohusika na mtu husika yeye mwenyewe. Sasa kwa kifupi tuseme ni ugonjwa ambao hauambukizi, hauwezi ukautoa kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Inategemeana na risk factors ambazo anazo huyo mtu, kama ni kisukari ama ni umri mkubwa ama yuko kwenye dawa za muda mrefu ambazo zinaambatana na tatizo la ganzi na mambo mengine kama hayo.
Daktari, je, mgonjwa akipata matibabu stahiki ya ugonjwa huu atapona kabisa?
Inategemeana na chanzo cha tatizo lake la ganzi ni chanzo kipi hasa. Kwa hiyo mara nyingi tunapotibu tatizo la ganzi kuna mambo mawili ya kufanya. Kwanza kabisa kuna dawa ambazo tunazitoa kwa ajili ya kupunguza lile kero linalomkuta mgonjwa, kwa sababu anaweza kasema anasikia vitu vinamchoma choma au moto unawaka. Kwa kuna dawa ambazo zinapunguza hiyo hali na zikitumika kwa usahihi kwa baadhi ya wagonjwa huwa tatizo linakwisha kabisa. Lakini kitu cha pili ni kuangalia mgonjwa nini kimepelekea tatizo lake la ganzi likatokea. Kwa hiyo mara nyingi tunawapeleka kwenye vipimo maabara, wanakwenda wanafanya vipimo. Tukigundua chanzo cha tatizo inabidi tukitibu hicho. Sasa kama nilivyokwisha kusema, kwa mfano mgonjwa ana tatizo la kisukari. Akiwa na tatizo la kisukari likawa ndilo limepelekea hali hiyo, ina maana kwamba mgonjwa kama huyu anatakiwa kucontrol sukari yake, adhibiti sukari yake ipasavyo ili tatizo la ganzi liweze kupungua sana au liweze kuisha kabisa. Kama ni tatizo la dawa anazozitumia, sasa kuna dawa ambazo anaweza akapewa mbadala wa dawa husika au akapunguziwa dozi ili tu aweze kumaliza, kwa sababu unakuta na tatizo lingine la ziada. Kwa ili aweze kulitibu lile lingine anaweza akapewa kwa dozi ya pungufu kidogo ili tatizo la ganzi lisiendelee kuwa kubwa. Na baada ya kukamilisha matibabu yanayotokana na dawa anayoitumia kwa wakati huo, mwisho wa siku anaanza kupewa matibabu sahihi ya tatizo lake la ganzi, kwa sababu dozi ile anakuwa ameshakamilisha na zile dawa zinazopelekea tatizo la ganzi limeshaisha. Kwa hiyo kwa kifupi niseme kwamba matibabu yamegawanyika kama katika sehemu mbili. Moja ni ile ambayo mgonjwa anapewa dawa za kupunguza kero zile zinazomkuta, na nyingine ni kwa ajili ya kutatua tatizo lenyewe la ganzi, kulitibu vizuri kabisa. Na vile vile niseme kwamba kuna wagonjwa ambao wanapona kabisa tatizo la ganzi, lakini kuna wengine ambao tatizo la ganzi ni la kudumu, wanabaki nalo maisha yao yote, hususan wale ambao tatizo lao la ganzi ni la kurithi.
Na ni athari zipi ambazo zinaweza zikampata mgonjwa ambaye hajapata matibabu ya ganzi mapema?
Tatizo litakuwa limeshakuwa kubwa kwa kiwango fulani. Kwa hiyo mishipa yake ya fahamu wakati anapoanza kupata matibabu itakuwa imeshapata damage kubwa zaidi kuliko ambavyo angewahi. Kwa hiyo kwa kawaida ukianza kumtibu mtu ambaye tatizo lake ni dogo na mtu ambaye tatizo ni kubwa, tofauti lazima itakuwepo, kwa sababu huyu ambaye tatizo ni dogo anapona haraka zaidi na ana uhakika zaidi wa kupona kuliko huyu ambaye tatizo ni kubwa. Kwa hiyo sasa kama damage ni kubwa, saa nyingine unaweza kukuta kwamba matibabu ni mgonjwa angeweza kupona kama angewahi, lakini sasa kwa sababu amechelewa matibabu unakuta anapona, lakini kwa kiwango ambacho bado anakuwa hajakamilika kabisa, kwa sababu pengine angeweza kapona akaweza kutembea. Kuna wagonjwa wanakuja wana tatizo la ganzi hawatembei, wamekuja kwa wakati, unawatibu wanapona. Mwingine anakuja ni Tatizo ni ile ile, ugonjwa ni ule ule, chanzo ni kile kile, na hatembei, lakini amechelewa sana, miaka miwili mitatu baadaye anaanza matibabu. Kwa hiyo unamfanyia matibabu, lakini mwisho wa siku unagundua kwamba kwa sababu damage ya mishipa yake ya fahamu ni kubwa, anapata tu unafuu fulani, lakini uwezo wa kurudi kwenye full function, yani kwamba amepata nguvu za kutosha na zile dalili za ganzi zimekwisha, linakuwa hawezi kutimiza, hawezi kufikia kiwango kama hicho. Kwa hiyo athari za kuchelewa kuanza matibabu ni kwamba mgonjwa anajiweka kwenye hatari ya kutokupona vizuri ipasavyo.
Duniani takwimu zikoje juu ya ugonjwa huu wa ganzi?
Kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani mwaka 2020 inaonyesha kwamba asilimia 6 mpaka 10 ya watu wote duniani wana tatizo la ganzi, na katika hao inaonekana kwamba tatizo ni kubwa zaidi kwa wagonjwa wenye ugonjwa wa kisukari, ambapo mtu mmoja kati ya watatu, kati ya wawili hadi watatu ana tatizo la ganzi kwa wagonjwa wa kisukari. Lakini pia tatizo limeonekana ni kubwa zaidi kwa watu wenye umri wa miaka 40 kuendelea, na kwa mfano kwa takwimu nilizonazo kwa sasa zinaonyesha kwamba kati ya watu watatu mtu mmoja mwenye miaka kati ya 60 kuendelea, kwa wazee miaka 60 kuendelea, mtu mmoja kati ya watatu ana tatizo la ganzi.
Daktari, tunaelekea mwisho wa kipindi chetu. Tumeshafahamu ugonjwa wa ganzi, dalili zake na hali ilivyo duniani kwa ujumla. Jamii ifanye nini sasa iweze kujikinga na ugonjwa huu?
Kama tulivyokwisha kusema, ugonjwa huu ni ugonjwa usioambukiza na risk factors zinazopelekea ugonjwa huu kuweza kutokea ndizo ambazo tunatakiwa kuziangalia ili kuweza kujilinda na ili ugonjwa huu usiweze kuwakuta watu. Kwa hiyo nimekwisha kusema hapo awali kwamba kuna masuala ya lishe duni, kuna masuala ya magonjwa yanayoambukiza kama HIV, kuna masuala ya urithi, kuna masuala ya kisukari. Sasa bahati nzuri sehemu kubwa ya yote haya kama nilivyokwisha kusema hapo awali, kisababishi kikubwa ni kisukari, na kama tunavyofahamu ugonjwa wa kisukari ni ugonjwa ambao tunaweza tukauzuia, na namna nzuri zaidi ya kuzuia huu ugonjwa ni kufanya mazoezi pamoja na kula mlo ambao ni sahihi, mlo kamili. Kwa hiyo tujikite zaidi kwenye ulaji sahihi, tujikite kwenye ufanyaji wa mazoezi yanayotosha, na vile vile tujikinge na magonjwa yanayoweza yakasababisha tukapata ugonjwa huu wa ganzi kama nilivyokwisha kusema, kama vile HIV na kadhalika. Magonjwa haya ya ganzi ambayo tumekuwa tukiyazungumzia leo hii ni magonjwa ambayo yanatibiwa katika Hospitali ya Taifa ya Muhimbili Mloganzila. Kliniki zetu tunazo kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, na masaa ya kazi katika kliniki zetu ni kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Tunawakaribisha wagonjwa wote ambao wanahitaji ushauri pamoja na matibabu, wale wote ambao wanahisi wana dalili za ganzi, tunawakaribisha waweze kuja kwa ajili ya ushauri na matibabu katika Hospitali ya Taifa ya Mloganzila.
Daktari, tunashukuru kwa muda wako.
Nashukuru sana.
Asante.
Asante.